Bwana Kimani kwa jina kikamilifu ni Omar Bwana Bwanali na ni mzaliwa wa Chundwa, kisiwa cha Pate, Lamu County. Kimasomo nimegusa hapa na hapa, lakini kisha nikaanzia primary school Mombasa, nikasomea Mombasa, nikamaliza primary school yangu na nikajiendeleza tena mbele, na nimesafiri sana kabla ya kuja kukaa kuwa na makao kamili.
Umesafiri wapi?
Wa safari yangu ya kwanza bwana, nilikwenda Urusi hapo 1965 immediately after independence, katika ile vurugu vurugu la Odinga ile kupeleka babu Mboya akipeleka watu wake Amerika, Odinga Jaramogi Odinga naye akipeleka watu Urusi.
Aha. Aha. Watu wakasome. Mhm.
Kwa hivyo nami nikabahatika kuingia katika grupu hilo la kwenda Urusi.
Mm. Mm.
Lakini hivyo tena nikasoma vile nilivyojaliwa, lakini nikarudi nyumbani. Wacha nikwambie, ile Urusi mimi haikunipendeza sana, kwa hivyo nirudi nyumbani mapema. Lakini kitu kimoja nilijiahidi mwenyewe kabla sijaondoka Kenya, nilisema mimi naenda Urusi, lakini sirudi Kenya mpaka nimtembelee ule mkoloni alionitawala Mwingereza.
Mwenyewe Mwingereza.
Kwa hivyo nikafanya juhudi pia nikaenda mpaka Uingereza, nikachukua treni kutoka Moscow mpaka London kuona ulimwengu. Kwa hivyo nianza kuona ulimwengu kitambo sana.
La. Sasa baada ya hayo, manake hiyo ni miaka ya 60.
Ya 60, miaka 60 bwana.
Lakini nakumbuka pia ulikuwa katika masuala harakati za kisiasa siku hizo.
Kweli niliangia katika harakati za siasa 19 hakika nilizianza 1960 pale harakati, alafu lakini 1963 mimi nikawa ni assistant treasurer wa Shungwaya Freedom Party, which is ni chama cha Wabajuni cha kishiriki katika matetezi ya uhuru wa Kenya
La. Sasa labda tuende hapo sasa, kwa sababu kama ilikuwa ni Shungwaya Freedom Party na ni chama cha Wabajuni, ina maana kwamba Wabajuni wanajinasibisha sana na Shungwaya.
kabisa. Manake kulingana na tarehe ndio hata manake kiongozi wakati huo wa Shungwaya alikuwa ni Ahmed Mohamed Janabi, ambaye pia alikuwa ni member wa Legislative Council, na naye alibahatika alipochaguliwa kwa MLC kwenda kwa ile Lancaster Conference ya katika katiba ya Kenya ya kwanza, na nafikiri ndio na yeye katika sisi Bajuni community ikaangiwa katika zile 40, original 42 tribes kwenye constitution.
Kwa hivyo Wabajuni tangu hapo mwanzoni hawakutambulika kama kana kwamba wao ni Kibajuni kama ni lahaja ya Kiswahili, ilikuwa ni Kibajuni kama lugha yao wenyewe na watu mahali na ni taifa.
Na ni taifa au na ni taifa kama Wabajuni. Maanake hata ukiangalia zile ramani za zamani ukitafuta una hii area yetu tunasema Bajuni land.
Hebu niambie, hiyo Bajuni Land ilikuwa ni inaanza wapi na inaishia wapi?
Kwa sia kusema kuanzia hii Dodori Creek inaenda mpaka inapakana na Somalia. Of course na kule Somalia pia nao kuna Wabajuni wengine. Unajua tumegawanyika sisi, Wabajuni wengine wako Somalia na wengine tuko hapa Kenya. In fact, ilivyo ile kulingana na tarehe hii, Wabajuni land yote ilikuwa ni kitu moja, lakini katika 1920s Mngereza akaja akatoka sehemu hii ya Juba akawapa Wataliani, ndio tukagawanywa sasa, kwa wengine wako Somalia, wengine wako Kenya.
Sehemu ya ni miji gani ya Wabajuni ambayo inapatikana Somalia na ni miji yapi ambapo unaweza ukasema kwamba ama ni visiwa vipi vinapatikana wanapatikana Wabajuni upande wa Kenya?
Upande wa Kenya kusema visiwa haswa ni Pate Island, Ndao, manake na Kiwayu. Hivyo ni visiwa ambao watu waishi. Lakini na bara pia mainland huko ng'ambo baharini pia wako, viko vijiji kama Kiunga, Mombore, Rubu, viko vijiji vingi. Na ukienda Somalia hapa utakuta kama vijiji kama Chula, Chovae, na hivyo vijiji vikubwa vya Somalia ni Chula na Chovae. Alafu kuna kingine kisiwa kingine Koyama, lakini vile vile huko ng'ambo kwenye bara pia wana miji yao kama Kudai, Burkao upande wa Somalia. Kwa hivyo tuko wengi, lakini wakoloni kama kawaida, kila kabila Mdigo leo mgawanyo kwa Tanzania na Kenya, Masai kwa Tanzania na Kenya, Wajaluo, Wabaluya, wakoloni walitugawanya gawanya ndio mpaka sasa na baada ya hapo tu tukaja na hii shirika letu la EU kasema tutambue ile mipaka ya zamani, tusiwe na mabishano.
Sasa kitu kingine ambacho nimejifundisha kutokana na utafiti naofanya ni kwamba Wabajuni wameathiriwa sana na vita vya Somalia. Hebu nifafanulie kidogo manake
Unajua kwanza tokea hizo siku hizo kulikuwa kuna vita vya Wagala na Wabajuni, lakini vilikuwa wenyewe kwa wenyewe.
kwa wenyewe
Lakini vita hasa zilizoathiri Wabajuni wa leo ni hivi vita vya 1964
vya shifta,
vya Shifta, na ndio vijiji vingi vya mainland haswa kama hizo Kiunga chenyewe ni Rubu, Mombore. Baada hapo watu wengi wali, maanake in fact Wabajuni ni the first IDPs kwa nchi yetu,
the first IDP
first IDPs. Nasikitika sana, na masikitiko makubwa ni IDPs, lakini Kenya government haikujaribu kusaidia kwa jambo lolote. Sasa hao ma IDPs wetu, Mungu mwenyewe, watu wenyewe na imani zao, wengine walikwenda mpaka Tanzania. Kwa hivyo wako hapa Ngomeni, Watamu, Ngomeni Malindi, Watamu.
Malindi
Kwa hivyo history ya uhuru wetu kama ni hiyo, tulikuwa the first IDPs, lakini IDP anajulikana hivyo juzi wakati wa kisiasa.
27. Halafu sasa wameenea kote kote, mara Canada.
Nafasi zimetokea,
Mm,
utaona wengine kila mmoja na vitu. Unajua enzi ya hii sasa, imani kwanza. Kwanza sisi tumefundishwa kidini, maisha ni popote.
mm, mm,
Hatukuambiwa kidini, Kiislamu tunaambiwa maisha ni popote. Kwa hivyo tembeani muone.
mm,
Na wale waliojaliwa kutembea wametoa sababu, wamepata sababu, wametembea, wameona ulimwengu.
mm. Safi. Sasa turudi kwenye maisha yako. Kwa sababu umeniambia kwamba uliweza kutembea ulimwengu, uliutizama tizama, lakini pia ulifanya kazi. Umefanya kazi katika wizara zipi, katika idara zipi?
Unajua nilipotoka huku kwanza nilifanya kazi ya kwanza na kwanza kazi yangu hapa kwenye hii kaunti yangu ya Lamu, nilikuwa nikifanya kazi na shirika moja la serikali, Kenya Inshore Fisheries. Kenya Inshore Fisheries ilikuwa ni shirika ilikuwa limepewa monopoly ya kununua crustacea wote, kamba, prawns, ni lobster I mean. Ndio nilofanya nao kazi hapa.
Mm,
Na baada ya hapo nikaiondoa kwa ile shirika ilikuwa linaanza kudidimia kwa Africanization au Kenyanization, nikaona mimi nikatoka mapema.
mm,
Na nilipotoka mapema nikakaa Lamu town, nikaanza kufungua guest house
mm, mhm,
pale Lamu, maanake kulikuwa hakuna lodge, lakini nikawa na guest house mbili tatu pale na mwenzangu. Alafu hapo bwana, ukweli ni hapa sasa kukatokea, nilipokuwa nafanya kazi na ile Kenya Inshore, Tulikuwa na ni agent wa meli moja Bonsela ambayo ilikuwa inabeba ng'ombe kupeleka Mombasa, na siku zile safari usafiri ulikuwa ni mzito mzito.
Mm.
Meli ile pia ilikuwa ikichukua abiria kutoka Lamu mpaka Mombasa kwenda na kurudi. Kaka, kuna msomi mmoja lecturer Mr. Jim Allen, yeye alikuwa asomesha history Makerere, ikawa ni tukajuana naye kwa sababu mimi nilikuwa ndio mkataji tikiti wa zile wasafiri.
Mm.
Tukajuana naye hapo, akawa na interest sana ya mambo ya tarehe, historia ya Lamu na vitu vya kale na nini nini. Basi akawapenda vile vitu, kisha ikawa na mimi pia nimechukua interest kwa sababu nilibahatika kusema ile kweli, nilipokwenda Somalia 1961 62 niliwahi kwenda kuitembelea museum ya Barghash Mogadishu, kabla sijaona museum Kenya.
Mm. Mhm. Kulikuwa na museum ya Barghash Mogadishu.
Mogadishu. Unajua sultani alikuwa ametawala mpaka Mogadishu huko Somalia, kulikuwa na museum.
Mm.
Kwa hivyo museum ya kwanza mimi kuona kwa macho ilikuwa ni hiyo ya Mogadishu.
Ya Barghash.
Basi ile ikanifikra. Sasa yule bwana akawa Bwana Jim Allen akawa anataka kufanya exhibition Kampala, Islamic exhibition.
John Allan. Mm.
Ikawa mimi ndio mwenye kumsaidia kutafuta zile material hasa kwenda kufanya exhibition. Na wakati huo pia ikawa athari zetu za turathi hizi kadha wa kadha zimeanza kununuliwa na watu. Walikuwa na antique dealers washaanza kuingia na craft manake. Sasa hapo kukawa na pengine wamjua bwana Mungu ni marehemu Dr. Esmond Martin.
Mm.
Dr. Esmond Martin alikuwa yeye ni msomi naye ni jiografia na akawa, lakini saa ingine alikuwa akipewa nafasi kwa acting curator wa Fort Jesus, aka raise concern kwa Dr. Leakey ambaye hapo alikuwa ni director wa administrative director wa museum. Wakaja yeye na Professor Odhiambo wakaja Lamu kuassess the situation. Hapo ikaamuliwa kuanzishwe Lamu Museum. Si hapo 69 wakaamua anzishe. Basi ilipoamulishwa na mimi niko area pale, nikawa mimi sasa ni msaidizi wao kataa kabla sijaajiriwa, kumsaidia katika yale mambo kukusanya vile vitu na nini na nini na nini.
Uko area eh.
Baada ya museum kuanzisha 1971 kufunguliwa, na mimi hapo ndio nikapata position as assistant curator.
Mm. Na saa hizo Jim Allen naye bado unaendelea naye ama
Jim Allen yeye alikuwa ndio curator.
ndiye curator na ndiye aliandika Swahili Origins?
Yeye ndio aliandika Swahili Origin.
Ah.
Kwa hivyo yeye alikuwa curator, mimi nikawa assistant wake.
Kwa hivyo ukaendelea na
Nakaendelea na kazi, nikafanya hapo baadaye nikapata nikawa full curator 1973. Nikapata curatorship, baada ya curatorship tena nikapata another exposure kwenda nje nchi mbalimbali kutalii mambo ya museum na how the management na kadhalika na kadhalika.
Unafikiri kwamba tunahifadhi vya kutosha heritage yetu? Tunajitahidi ama bado tuko mbali sana?
Kusema kweli collection nyingi imefanyika na zile tulobahatika nazo tumevipata na vilivyoko nje vimekwenda nje, lakini pia kuna juhudi ninavyofahamu maelewa, kuna juhudi ya vile vilivyoko nje watu kuvifuatilia virudi hapa.
Mm.
Kama German kuna vitu vingi huko museum.
Wanaanza.
Ukienda British Museum kuna kadha. Niliwahi kwenda kutembelea one of these museum in huku US, ni Smithsonian zote, nikaona kuna vitu vingi viko huko nje, kama mfano kama viti vya enzi na vitu kadha wa kadha.
Mm.
Na kama German ina vitu vingi written documentation za huko, hata zile German fahamu kuna ya Hamburg mfano ndio utaona, no sorry, hapa Berlin kuna mikeka ambayo ilikuwa ikiandikwa hati za Kiarabu
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
kwa black and white. Kwa hivyo Ni juu ya museum currently, na sisi tuko tayari kuwasaidia ili kujaribu vile vilioko nje navyo virudi.
Naam, kwa sababu kama tulivyosema ni kwamba hivyo vitu ni rasilimali ya jamii. Heritage ni rasilimali ya jamii, na jamii hainufaiki kama bado viko huko nje. Angalau kuwe kuna copies, labda copies zibaki huko nje, lakini originals ziwe huku.
Ziweko hapa. Wajua hakuna taifa lisokuwa na mila au culture. Na culture ziko culture, material culture, lugha pia ni culture. Unafahamu? Kwa hivyo sisi sasa ni lazima tujaribu kuvitafuta vile vitu ambavyo vyahusiana na mila zetu.
Labda basi tuanze hapo. Ukiangalia Ubajuni, ni mila zipi ambazo na sites zipi ambazo inatupasa kuzihifadhi?
Kusema kweli, katika sisi hakuna ethnic group yoyote katika nchi yetu ya Kenya ambao haina mila yake. Kila mmoja ana mila yake. Kwanza wote, kwanza watu wana lugha yao, wana vyakula, kila mmoja na chakula chake, aina yake ya chakula. Kuna ngoma zetu hazifanani, ngoma ni tofauti tofauti. Tuna mila ya kidini pia, wajua. Kwa hivyo hivyo vyote, na hii westernization imeanza kuingia kwa kutaka kuharibu hizi mila, utamaduni wetu tuliona.
Mila zetu.
Kama sasa hapa kwetu wakulima wana sherehe zao, mabaharia au watu nini wana sherehe zao, unafahamu? Kila mtu na haya. Ukija kwa mambo ya harusi kuna sherehe zake, kina mama wana ngoma zao, unafahamu? Na hizo mpaka sasa nashukuru kwamba Mbajuni hizo ngoma zote sasa mpaka sasa ziko, hazijapotea. Maana ukiangalia vugo liko, goma liko, unafahamu, randa iko, msondo uko. Kwa hivyo hizo zimebahatika hazijapotea, lakini ni muhimu zihifadhike. Wengine ambao kama walivyosema kuna Wabajuni wengine wamepotea, wako zako huko pande za Ulaya na Arabuni, waweze kuziona na wao.
Basi leo asubuhi niliweza kutembea katika mji wa Pate na niliona magofu mengi tu. Unaweza kunielezea kwa kifupi juhudi zako za kuhifadhi miji hii kama historical sites?
Wacha nirudie nyuma. Nilipokuwa niko museum, tulifanya ripoti mbili za uchunguzi wa magofu yote yaliyoko mkoa wa Pwani. Kwa hivyo hiyo zote ziko documented. Vimetoa vitabu viwili wakati nilipokuwa museum. Vimetoka, kuna bwana mmoja Tom Watson ambaye yeye ni archaeologist na timu yake na kina Mchula wali document site zote kuanzia mpaka wa Somalia huko Ishakani mpaka Vanga. Kwa hivyo ziko hizo za
Vanga ni kusini kwa Kenya kabla hujafika Tanga.
Naam, ni kusini. Ni mpakani baina Tanzania, baina Tanzania.
Mpakani.
Kwa hivyo hizo zote zimekuwa documented. Sasa ni juu ya museum kuangalia na namna ya kuzihifadhi na kuzielezea zaidi. Na kusema kweli, umekuja umetetea Pate. Pate archaeological research imeshafanywa. Na kulingana na wao wasema inaenda mpaka tarehe ya kwa karne ya 12. Lakini mbali na hiyo Pate kuna shanga ambayo kulingana na archaeological research hiyo inakwenda mpaka karne ya 8.
Shanga.
Shanga ndio oldest makao zaidi ya zamani ya tarehe hiyo. Alafu kuna Nasiu Siu, kwa bahati mbaya mpaka sasa haijafanyiwa uchunguzi wa kiarkeolojia.
Mm.
Na ni muhimu pia, na mtaa niliwahi kukutana na director na chairman kwamba ni muhimu ule mji una jina lake la kihistoria. Ni mji ambao kwa miji yote ulikuwa ni mji ukiongozwa kwa mambo kadha ya sanaa. Ukiangalia kwa mambo ya leather work, ni mambo ya woodwork, ilikuwa mambo ya kuandika miswahafu kwa mkono, na una tarehe lakini haujafanyiwa uchunguzi. Na Pate nafikiri kuna tuko kwenye mikakati, hata juzi nazungumza na hii namna kuhiwisha ile sasa, manake watu mimi manake kama hivi kama hivi nakwambia hivi, unapata watu sana hukuja kutaka kutembea Pate, kutaka kujionea, lakini ikipanuliwa basi itakuwa haja wa hija.
Mm. Mm. Itakuwa rahisi.
Naam.
Sasa na Kizingitini je?
Kizingitini hakuna historical site, lakini ni mji maarufu sana kwa mambo ya uvuvi.
Mm. Mm.
Ndio kijiji kikubwa kwa population na kwa size, lakini watu wa pale wengi, anaweza kuambia wengi, majority wao ni wavuvi, lakini hakuna athari pale za kale. Athari sana ni hiyo shanga, Pate, Siu. Hapa Chundo pia tuna magofu ya zamani na Rasini pia ambayo mwaita Faza pia yako, ziko athari za zamani.
Hebu tuingie katika uhifadhi wa turathi hizi. Kwa maoni yako ni nini jukumu la wataalamu kama sisi ambao tunafanya utafiti na nini jukumu la vijana?
Kwanza bana, hilo swali lina shida sana.
Mm.
Wewe umejisema ni mtafiti, lakini watafiti ni wachache sana na kazi ni kubwa sana, na shida mlionayo na mimi nimekuelewa ni uchache wa kifedha.
Mm. Mm.
Tuna ma university sasa, mimi nikifungua macho university ilikuwa hakuna university Kenya.
Mm.
Kupata uhuru university imeanza Nairobi. Sasa kila jimbo lina university, lakini university hizo zote
Mm.
za kusomesha watu kusoma, lakini hazina fedha za kuchukua majukumu ya kufanya research. Sasa kama haipo utaona hivi. Mfano nakwambia kuna kijana ambaye ni asili yake ni Wapate na amekwenda mpaka China kusomea archaeology. Leo amefunga huko Gedi, amekaa kwa sababu hana pesa za kuja huku kwetu kufanya huo udhaifu. Twataka sana na twahimiza sana, lakini
Kuna
fadha. Kwa hivyo pengine Bwana Kimani, tujaribu kufanya forum ya ku raise funds ya kujaribu kubuni haswa kwa hizi ni pesa fulani, pesa za kufanya research kwa upande wa archaeology, kwa upande wa culture. Nafikiri tushirikiane kwa hapo, maanake ni shida iko kwenye hizo. Hakuna university yenye pesa kutakuwa hapa mwanafunzi ende akafanya master au PhD.
sasa kuna vijana, tukizungumza na vijana wanasema, bwana, sasa wewe unashughulika na mambo ya utamaduni, lakini sisi hatuko kwa mambo ya utamaduni, tunataka mambo ya sayansi, tunataka mambo ya uvumbuzi wa vitu vya kisayansi, na unataka kuturegesha kwenye mambo ya utamaduni. Vijana kama hao tuwaambie nini?
Jawabu, hatuwezi sote kuwa ma scientist.
Aha.
Hatuwezi kuwa sote ma scientist. Hao ma scientist maanake nitakupa mfano na sijui na lakini nitakwambia kama huko India kuna maloya wamekuwa wengi, lakini wako barabarani tafuta kazi.
Mm.
Hata nikupe tarehe. Mimi nikifahamu in 50s, hizo 50s, Tukisha kufika standard 7, wewe ulikuwa standard 7, ushapata kazi ya ukarani.
Standard 7.
Leo ni clerk, meter reader. Hakuna shida. Ikifika wakati wa tuingia kwa 6 sasa, wewe huko form, huko high school ushakuwa appointed.
Mm.
Ushakuwa recommended, wewe nenda jeshi, wewe nenda railway, wewe nenda huko. Imekuja watu wakaenda university, wewe kisha hujamaliza, huja graduate,
Shaelekezwa.
ushaelekezwa. Leo una master, una mark time.
Yeah.
Shida iko hapo.
Lakini wanasema kwamba tuna mark time kwa sababu hatujafanya sayansi.
Hujafanya science na wale wachache mbona waendelee?
Hapo sasa. Lakini kuna sababu nyingine ambayo ya identity. Sababu ile kujijua, kujua mtu historia yake, pana umuhimu.
Tena muhimu sana, muhimu sana.
Mm.
Wajua, lazima tuangalie yale makosa yaliyofanyika sehemu nyingine.
Mm.
Kuna watu wamekosa identity.
Mm.
Eh? Nenda Amerika, utaona kuna watu indigenous leo wako wapi?
Mm.
Eh? Kwani hawa walioko sasa, kwani ndio wenyewe pale? Sio wenyewe. Walienda. Na wakuta watu wale waliokuta na sasa ati sasa wafanya research kutaka kujua habari za Wahindi wa Amerika walikuwa wakiishi vipi nini mshamaliza sasa.
Ni nini katika tunapojaribu kufunga, ni nini ambacho ulimwengu unaweza kujifunza kutokana na heritage ya Wabajuni?
Ni nini?
Kuna chochote, I mean, tunaweza tukasema potelea mbali.
Mi sisemi kupotelea mbali, inawezekana.
Mm.
Mtupa mila
Ni mtumwa.
hauko msemo huo, basi takatuwe watumwa, eh?
Upo? Mtupa mila ni mtumwa.
Kosa takatuwe watumwa.
Hata.
Ah, basi lazima tuhifadhi mila yetu. Wale watakaokuja wajue waweze kujieleza. Yeah.
Na wajua walikotoka na wazee wao walifanya nini na historia yao.
Wajua walikuwa vipi, walifanya nini, na waliwajibika vipi.
Na wajue historia yao pia, walikotoka, wajivunie.
Yeah. Wajijue, wajivunie, sio kujua. Maanake sisi sote sawa, wewe binadamu bwana. Ni sisi tu ile kuta hizi kabila ni watu kutambuana. Hizi kabila majina ni watu kutambuana, la sio kubaguana.
Mm.
Fahamu?